Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Jua mimi nimefanya kazi na watu wengi sana na nimesaidia wengi saizi wana maendeleo yao. Nimemsaidia Kasim Majaliwa. Bwana Majaliwa aliambiwa ukitaka shida yako itatulike, tafuta mganga mfupi. Ndo akanipata mimi. Na matatizo yake kweli yameisha. Kwa hiyo wewe ulishaambia ndani kuhusu external wamekataa wote?
Mimi nimewambia na wamesema hamna aliochukua.
Ndio, usijali. Sababu nisha kusaidia tena mwingine. Anaitwa Msafiri Mnyabi kutoka Tunduru. Saizi yule ana maisha yake mazuri. Bosi mtoto, bosi kijana sio asiokuwa na mbambamba. Kwa hiyo wewe usijali, wewe andaa tu makazi ndani ya kulala.
Editor we mtu muhimu, editor we ni mtu safi, hata wakuchukie. Editor we hauna baya, editor we ni mtu muhimu, editor we ni mtu safi, hata wakuchukie. Editor we hauna baya.
Alafu kitu ambacho hujui ni kwamba mimi najikuta ni mmoja kati ya watuhumiwa hilo jambo. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu muda mwingi mimi ndio nipo na mwanasayansi, nakaa sana mule ndani pamoja. Kwa hiyo jambo naona kwa namna moja au nyingine kama linaelekea kunigusa hivi. Kwa sababu watu wengi lazima watafikiria, kwa sababu mimi sinashinda sana mule editing room. Yaani naona kama linaelekea kunigusa hivi.
Nachokiamini mimi, wewe hauna kesi. Hisia zangu zote zinaniambia wale madogo ndo wanaita figisu kumharibia yule editor mpya aliyeingia mwanasayansi. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe hauna kesi yoyote.
Wale madogo naye siku hizi sijui amekuaje yani. Yaani toka kafika mwanasayansi naona kama vile wanamkunjia, yani sielewelewi pigo zao yani.
Hebu tuyaache kwanza hayo. Kwanza haya tuhusu. Tuachane nayo. Hebu niambie swala lako la Jaliva linaendeleaje?
Asa kulala tena kulala. Sio tatizo kulala kiongozi wangu. Usijali. Basi mimi nashukuru dokta. Mimi naomba sasa twende ukapumzike ili muda ufike kazi ianze.
Usijali. Unaweza tutangulia.
Twende. Twende sawa.
Kichaka pewa rungu. Sina uganga wote. Hata Kasim Majaliwa mwenyewe sijawahi kuonana naye. Labda nishakutana tu na bosi Mnyabi. Huyo ndo nishawahi kuonana naye. Na kupiga naye story, huyo rafiki yangu. Sio akanisikia.
Umemwelekeza? Umempangilia?
Sasa hapo ndo umegusa. Unajua jiwe, kama nakumbuka nilikwambia kwenye hili nahitaji msaada wako. Najikuta uwezo wa kusimama na Jaliva na kuanza kumuelekeza hili jambo linaniwia vigumu sana. Jana nilipishana naye pale mlangoni, nikatamani nimuite niongee naye. Lakini nikajikuta nashindwa na nianzie wapi unajua.
Je, kama upendo kwako ni mzigo, ni vyema ukautua tu mapema usiumie. Kama Jaliva ni mwendo kasi, ni bora tu tembee kwa mguu. Ipo siku utafika. Sasa kama bado tujamuelekeza, ile maana mtoto wa watu hajui chochote kuhusu wewe sasa. Hajui hisia zako. Maana yake angekuwa anajua asingekwambia tena wewe ukamwelekeza mwanasayansi kuhusu yeye anampenda.
Unajua siku zote njia ya muongo daima huwa ni fupi. Nimewaita kwa mara ya pili. Nafikiri yalongoleka kwenye kikao mmeyasikia. Sasa mtu sasa hivi atushuti, hatufanyi kitu chochote kile. Eti kwa ajili ya upotevu wa external. Na nyinyi mtakuwa mnahusika.
Blaza, ngoja nianze kwa kusikitika kwanza. Si hatujafurahia na mwenzangu. Nalia.
Pole.
Nalia.
Mtazingua sasa hivi unajua. Kimene nitakuzingua sasa hivi.
Blaza, si tulikuelekeza mara ya kwanza umetuita tukakwambia hatujachukua external na sasa hivi tunakupa jibu lile lile, hatujachukua.
Yaani tamboni mimi nimetoka Dar, nimekuja hapa nimefuata sanaa. Alafu nakuja hapa nafikiri tunakaa wasanii tunashuti, kumbe kwa watu wengine kumbe wezi. Sasa si ujinga huo? Eh? Wanye nisikilizeni bana. Nisikilizeni. Unajua hii sura sijawahi kuonesha hata siku moja hii sura, hata siku moja sijawahi kuonesha hii sura hii. Ndio kwanza leo mimi nimemind. Tena nimemind kweli kweli.
Blaza, ngoja kwanza Nikabadilishane mawazo na huyu mwenzangu nimuulize vizuri. Naona kama simuelewi elewi.
Tubadilishane mawazo kidogo, la kwake lije kwangu, langu liingie kwake.
Sio unanielewa?
Kwenye hilo kweli mimi ndo nimezingua. Lakini unajua watu wengi wanaamini ndani mwanasayansi mimi ni rafiki yangu sana. Alafu leo ije kuonekana tena namtaka Jariva, nitakuwa naonekana na kula mashemeji. Sijui naelewa. Lakini anyway, sio swala. Kwa sababu cha muhimu mimi napambania mazingira yangu naona yamekaaje sawa. Unaelewa? Mimi Jariva nampenda, yani nampenda kutoka moyo na siwezi kuacha Jariva aende kwa mtu mwingine. Hata akiwa nani wallahi na pia lazima nimpate Jariva.
Sasa mimi msaada nitatoaje sasa? Kama wewe upo karibu na mwanasayansi, alafu wewe huyo huyo mwanasayansi ndio unatakiwa ukamwelekeze kuwa Jariva anampenda, alafu wewe huyo huyo ndio unampenda Jariva. Sasa hapo inakuwaje? Mimi nitatia nguvu ipi sasa je? Mimi si wa kulaumiwa tena. Wewe inatakiwa ufunguke tu. Wewe mchalazie. Kwani shingapi? Akikataa basi siapite hivi.
Edita we ni mtu safi, hata wakuchukie. Edita we hauna baya.
We bwana, nimekuita huko maana pale tunaongea na bwana mkubwa Mazanza, we kama una hofu, yaani umejificha kabisa kama nyoka, sijui nyoka. Wewe kama umeiba external sema, maana chawa ameshakaza. Chawa anasema atatuonesha ukatili wake ulivyo. Sasa tunafanyeje?
Ndugu yangu Kimende, mimi
Vua kofia kwanza, vua kofia ili tuelewane.
Mimi hapa mimi kusema kweli sijaiba na wala sijabeba external. Umeona? Kwa hiyo hofu yangu kubwa mimi ambayo inanifanya niogope pale, yaani najua tu hili jambo lazima tukazie sisi. Umeona? Wanatukazia sisi sana hili jambo, ndo ambacho mimi nakiogopa. Mimi jela babangu mimi naogopa. Kwenda kula maharage mjomba mimi naogopa kusema ukweli. Kwa hao watu wakubwa wanaweza kufanya tu mchongo bwana waiti Kimende jela, ndo ninachokiogopa mimi mwenzako.
Kwa hiyo unaogopa jela? Hujaiba? Sio unaogopa jela, unaogopa jela. Jela lazima uogope kwa sababu rangi yako hiyo, kwa kule jela hazipo. Twende.
Mimi sijaiba na hili jambo ndugu yangu tukaze, kama tunakataa tukatae kweli. Mimi sijabeba external ndugu yangu.
Afu na kingine ndo maana yule jamaa anatukazia sisi, watu wengine hawaulizi kwa sababu hii moja. Mimi sura yangu hii mbaya, sura ya kihizihizi, hii sura ndo inaniponza hii.
Hapo pagumu sana ndugu yangu. Hapo sema ina noma, tutaona tunafanyaje. Leo hamna kushuti.
Ya, hiyo hamna kushuti leo.
Kwa sababu mpaka external ya editor ipatikane. Ndio maana mwenyewe napiga pina shona shona zangu viatu hapa fresh, niingie zangu kitanga au na mimi nikaangalie mji leo.
Nikwambie kitu je? Mazanza mwenyewe ni zamu. Yaani sidhani kama anaweza kukupa ruhusa ya kutoka. Na isitoshe tu hata kama ukiruhusiwa kutoka, ukitoka itabainika kabisa wewe ndio umechukua hiyo external. Kwa sababu ukitoka na external imepotea afu unatoka unaenda kitasi, itaonekana wewe ndio umeiba external unaenda kuuza. Yeye kwa hiyo ni vema mambo mengine unaacha tu yanapita. Kwa hiyo kama vipi unakaa tu hapo unapiga story, unaita washikaji mnakaa mnapiga story, unaimba mwanangu, unajua unakukubali kwenye kuimba. Wewe kama vipi unaandaa ngoma, unaweka mavesi, makolas kibao au vipi? Au nipe collab.
Haina noma.
Wewe endelea wala kuna vishe zako. Baadaye.
Poa mwanangu. Hapo kweli pa moto. Lakini ni swala la Jariva hili lazima nilimalize mwenyewe. Hii nitapambana mimi kama mtoto wa kiume, lazima atanielewa. Anyway.
Unaiona eh?
Cheka tu hela
Sio cheka tu hela. Wewe tulia, hii sura inaniponza kwa sababu maalum. Mimi kipindi kile
Anatusikiliza
Anatusikia. Vaa kofia twende.
Ngoja nikune na jicho kwani.
Ona amani tena hawana hawa maedita wenzako.
Twende.
Blaza, unajua ubinadamu kazi, na ndio maana watu tunatofautiana. Unamuona huyu mweupe, mimi mweusi. Huyu mwenzangu nimeenda kumuuliza kiundani, kanambia hajachukua na hajaiona external, na mimi mwenyewe sijachukua.
Yaani brother, kiufupi kama nilivyokuelekeza toka mwanzo, mimi niko toka familia yetu, yani maadili ya kutosha kabisa. Mimi nataka niseme jambo moja. Tukimkamata huyo aliyobeba external tumpige moto. Mimi mjomba wangu shetani, shangazi ndo alikimbia kwa ajili ya huyo mjomba. Kwa hiyo tutafanya kazi hii kwa uadili kabisa. Atapigwa moto, kiberiti, mafuta ya kutosha.
Yaani tunakaa tukizembezembe hatushuti, afu nyingine tu utakuta ni hata hawazi yani. Yaani siku inaenda yani wao hata hawazi. Asubuhi, mchana, jioni unakula chakula ufanyii kazi.
Alafu kitu kingine,
Siku zote hizi mnasababisha maneno ya chini chini ya vuguvugu isiyokwisha na kutaka kuniharibia kazi yangu, si ndio? Wewe binti, bila shaka hapa haukufuata kazi, haukufuata sanaa, ila umekuja kufuata wanaume, si ndio? Kwa sababu umeona safari ya ndoto zako hautaki kuiendeleza, unataka iishie njiani. Kwa hiyo unataka kuharibu ndoto ya mdogo wangu, si ndio? Sasa nisikie vizuri. Kachukue kila kitu ambacho unaona cha kwako na uondoke kambini kwangu sasa hivi ninavyozungumza. Na hisi umenielewa vizuri. Sihitaji kurudia, sihitaji chochote wala maswali ya kuniuliza. Kachukua begi yako na ndoto yako imeishia hapa ambako leo tumefikia.
Ili swali mnatuuliza sisi tu. Mbona mwanasayansi hamuulizi?
We, unajikanyaga mwanangu. Yaani unajikanyaga na kuona. Sijui watu weupe mna matatizo gani?
Sasa
Blaza, huyu kashaanza kujikanyaga. Mwanasayansi ataibaje wakati ndo anashinda huko huko?
Na mimi nishaanza kumwekea mashaka huyu. Huyu sasa kumwekea mashaka.
Ah, blaza. Si hatujachukua kama tulivyokuambia. Kuna usemi unasema umzaniaye ndiye kumbe siye, na umzaniaye siye kumbe ndiye blaza.
Acha msemo wako kijinga jinga bwana. Ah. Oya, mimi kama nilivyosema. Oya, external itakuja kumuumiza mtu hii. Yaani nikija kumbaini, sio kuondoka tu. Na hakikisha hata undani wangu ataujua.
Kasema undani wake tutaujua. Undani si nguo ya ndani.
Tena boxer zile za pikipiki.
Boxer sio za pikipiki, za kuvaa zile zinaliaga.
Eh, kweli.
Zina ulastiki.
Mimi mwenyewe ninayo blue.
Eh, mtu ione.
Twende bwana, acha ujinga.
Ondoka kwenu.
Kabla yako tulikuwa na malengo moja.
Ondoka niongee na mdogo wangu. Ondoka niongee na mdogo wangu. Je, sogea hapa.
Naam brother.
Hivi unajua ni kwa nini nimekuacha wewe sijakufukuza?
Ujio wako huku kwetu unatupa tabu sana. Ona amani tena hakuna. Kabla yako kazi tulifanya kwa amani. Kabla yako tulishirikiana. Kabla yako tulipendana kwa pamoja. Kabla yako tulikuwa na malengo ya pamoja. Yetu kambi, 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 kambi. Umeharibu kambi, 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 kambi. Unajifanya unajua sana ngono.